Oya mzee. Ah, oya mkoa wenu mwanangu baridi. Ah, baridi ni kali. Unajua mpaka nimempigia reception kule niongeze mablanketi. Yaani siwezi nikalala baridi natetemeka mzee wangu.
Unafeli wapi wewe? Mablangeti ya nini? Utalala wewe na mablangeti?
Hapana.
Mi nakuletea mtoto mkali. Sasa huyo ndo mgeuze kuwa blanketi.
Na nilimia wanawake sio ishu zangu, mi TAG. Aya, basi fresh niletee mwanangu. Sawa. Basi fresh da. O mzee, nani? Ah.
Oya,
Mambo safi.
Wa vipi? Safi.
Mm.
Karibu.
Asante.
Hapa, karibu. Oya mzee.
Oya, umeona mtoto?
Ah, mwanangu mtoto mkali. Oya sasa sikiliza mwanangu, sawa? Mazingira mimi narekebisha. Si unajua mimi ni mdau mzuri wa Paripesa.
Eh,
Tunasema hii hapa, tunasema Paripesa ushindi zaidi ya jana, sawa?
eh,
Nimetandika mikeka ya uhakika kama unavyojua Paripesa odds ni nyingi. Yaani ukijisajili tu na Paripesa unapata bonus ya 380,000. Sasa sikiliza, ikifika mida mida mikeka yangu inatiki. Baada ya kutiki sasa nakupa chochote kitu.
eh.
Na wewe siku kama unataka utandike mkeka, tandika mkeka na Paripesa. Promo code Mboneke, sawa?
Sawa sawa.
Eh, baba niache. Mama, safi.
Mambo fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Halima.
Walimu.
Mm. Sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Mboneke, mkoa wenu na baridi.
Mm. Okay, kabla tujafanya chochote nataka niende nikaoge kwanza.
Mm. Ah, sawa, nenda kaoge. Nani baba? Miss call. Eh, shikamoo baba.
Marahaba, sasa ulikuwa unanililia sana kipindi uko mdogo, unasema unataka umfahamu mamako, umuone. Sasa na unajua mamako alinikimbia kutokana na maisha yangu alikuwa magumu, alikuacha ukiwa mdogo. Sasa umelia sana unataka umuone mamako hata kwa picha, na mimi nilikuwa sina simu kubwa. Sasa nimepata simu hapa, nataka nikutumie picha hapo WhatsApp. Kwa hiyo ingia sasa hivi utazikuta hapo.
Sawa, maanake umenitumia picha ya mama.
Eh, nimekutumia picha ya mamako hapo.
Aya baba, ngoja nione afu nakurudia. Na nanili, we nani? Samani, ulisema unaitwa nani?
Naitwa Halima.
Unaitwa Halima?
Mm.
Samani, huyu ni wewe huyu?
Ni mimi? Shangu kwani umetoa wapi? Kuna nini kwani? Nini kinaendelea?
Hapana. Hapana.
Una shida gani wewe?
Huyu ni wewe?
Nini?
Sasa nisikilize, nakupa hii dawa. Hakikisha humu njiani usiongee na mtu yoyote mpaka unapofika kwenu, na kama ikatokea umeongea na mtu basi utakuwa kichaa, na mimi nitakuwa sina msaada na wewe. Sio, tumeelewana? Nenda.
Sawa kiongozi.
Ah, nenda.
Samani, nipite kushoto au kulia?
Nenda, pita kushoto. Tunakuelekeza pa kutokea.
Habari. Habari. Kaka, habari.
Oa Mboneke,
Ah, Mboneke. Ah, umetisha mwanangu. Ile mikeka yote ambayo nilibeti na Paripesa yote imetiki. Alafu nilitumia ile ile promo code ya Mboneke.
kweli Paripesa ni ushindi zaidi ya jana.
Mbona tukuongelesha ongei?
My Lord, I wonder.
Ana shida gani?
Ah, Mboneke. Mboneke. Bora tumekutana. Nilikuwa nakusubiria. Nilikuwa nataka nikupe jibu lako. Nimekukubalia. Au hutaki kuwa na mimi?
Nataka.
Sasa nisikilize. Nakupa hii dawa. Hakikisha humu njiani unavyotembea usisalimiane wala kuongea na mtu yoyote yule. Tumeelewana? Na kama ikatokea umeongea na mtu basi utakuwa kichaa.
Aise, sema hapo movie nzuri sana.
Eti.
Eh.
Wewe unaondoka saa ngapi hapa?
Naam.
Unaondoka saa ngapi hapa?
Nani, mi nipo, yani mi niko.
Ah, mi nataka na kisafari, nataka niende huko.
Eh. Ah, maskini.
Eh,
Eh, basi wewe nenda afu mi utanikuta, manake mi nipo. Aise, unanikuta mi na watch movie.
ah,
Eh. Eh, halo. Eh, nipo kwa kina mkazi huku. Siondoki mpaka wapike nile.
Ah, huyu bado yupo, bado yupo.
Ngoma ngumu. Sasa sikiliza, kama tulivyosema, hatupiki hadi aondoke.
Hapa hamna kupika tena, niko na ratiba ya kubandika mboga na zima gesi.
Hapa sauti kwa. Nyimbo za zamani zilikuwa zinaelimisha.
Kweli.
I don't. I wonder.
Wadogo zangu, njoni mara moja hapa. Ah, ah, sio wewe, baki tu na Gala TV. Eh, baki tu wewe. Wadogo zangu, wadogo zangu. Sasa bai, mtu hana ratiba ya kuondoka. Na hicho chakula tunakipika saa ngapi?
Si hapa msimamo ni ule ule. Hatupiki mpaka aondoke.
Hii ngoma bado.
Kumbe kumekucha, hata mniambie nishachelewa kazini jamani. Eh, baadaye ni jamani, nishachelewa kazini.
Na nilichofurahi mmelipia kifurushi cha DStv Compact, na weekend hii kuna bonge moja la mechi Crystal Palace na Man City, alafu Jumatatu sasa pale Old Trafford Manchester United anawakaribisha Bournemouth. Je, Manchester United ataenda pale top 3 au atakaa pale pale, atakuwa anacheza na watoto wenzake kule chini? Ndaangalia hapa hapa kupitia DStv. Oh, maskini nitaka kusahau. Vipi, mmepika? Maana nasubiri nile ili niondoke.